Nataka tuende moja kwa moja kwenye maandiko. Hallelujah. In the book of Isaiah chapter 60, Isaiah chapter 60 verse 1. Maandiko inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kujia, utajiri wa mataifa utakujilia. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Ninakushukuru kwa watoto wako hawa, King of Glory. Ninaomba ukaweze kutubariki mchana wa leo. Ninaomba ninaponena Bwana, neema yako Bwana ikaonekane mchana wa leo. Ninanena kama mchungaji, nami ninaomba Bwana ukaweze kutenda kama Mungu. Tazama huyu mama ametoka kwa nyumba yake, amekuja kuketi mahali hapo ukazungumze na yeye. Nami natangaza kama mchungaji leo, achilia neema na kibali Bwana, achilia upako na nguvu zako Jehova. Baba, ni asante maana umesikia, katika jina la Yesu. Ninashukuru Mungu sana mchana wa leo, na ninataka nizungumze neno na roho ya mtu siku ya leo, maana kila mara huwa ninasema hivi, roho yako ikipona maisha yako itapona. Roho yako ikipona ndoa yako itapona. Roho yako ikipona utapiga hatua kwa maisha yako. Roho yako ikipona maisha yako itabadilika. Ndiposa mchana wa leo mpendwa, nataka nizungumze na roho yako, nataka nizungumze na nafsi yako, nataka nizungumze na mawazo yako, na ninaamini Mungu atabariki maisha yako. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua mikono zako juu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, leo ninaomba nikainuke, nikaondoke, nikaangaze kuanzia siku ya leo. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Na Mungu akamwambia Isaya, Biblia inasema akamwambia Isaya, ondoka ukaangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Biblia inasema hivi, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika makabila za watu. Bali Bwana akamwambia Isaya, utazukiwa wewe na utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Maandiko inasema Bwana akasema, mataifa watakujilia wewe, nuru wa mataifa watakujilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Bible ikawa inasema, inua macho yako, tazama pande zote, wote wanakusanyika, watoto wako wanakusanyika, watoto wako wa kiroho wanakusanyika, watoto wako wa huduma wanakusanyika. Nataka niteme nini mchana wa leo? Mungu amenituma nikuje nitangaze, watoto wetu wa kiroho wanaenda kukusanyika, alafu watakuja katika jina la Yesu. Watoto wetu watakuja. I am saying your brother is coming. I am saying your sister is coming. Yesu akawa anaambia Isaya, umejihurumia kwa sababu ya hali yako, umejihurumia kwa sababu wewe umeonekana umekataliwa. Lakini Yesu akamwambia Isaya, inuka sasa, ni wakati wako wa kuangaza. Mataifa wanakungoja, watu wa mataifa wanakungoja. Nataka mnisikilize mpendwa, niruhusu nikazungumza na mwinjilisti, niruhusu nikazungumza na mwalimu wa neno, niruhusu.
Nikazungumze na mfanyabiashara. Inasema mchana wa leo usiende kujikunja na kujihurumia. Anasema inuka, maana nuru ya Bwana imeshuka. Anasema inuka, ambia jirani yako inuka. Andiko inasema wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhabihu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wote watakuja, yani watakutafuta wewe uliodharauliwa, watakutafuta wewe uliotengwa, watakutafuta wewe usiokuwa na masomo, watakutafuta wewe ambaye unaonekana there is nothing good can come out of you. Maandiko inasema kuna dhahabu ndani mwako. Maandiko inasema Yesu akiwa ndani mwako, wale wasiokuwa na Yesu watakutafuta, wale waliotenda dhambi watakutafuta. Kwa nini? Kwa sababu wataona nuru ya Bwana ndani mwako, wataona wokovu ndani mwako. Nataka leo tuinuke, tuambie wachawi watuachilie, tuambie Freemason tuachilie, tuambie watu wanaotuongelea vibaya kwa sababu ni wakati wetu wa kuangaza, ni wakati wetu wa kuenda. Yule aliyefunga kazi yako aachilie, maana ni wakati wa kuenda. Bible inaniambia ya kwamba ilipofika wakati wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, haleluya, Musa akamwambia Farao, imefika wakati wa kuondoka, tuende. Bible inasema Farao akamwambia Musa, jamani, munapoenda munaenda na wakina nani? Bible inasema Musa akamwambia Farao, tunaenda na kila kitu, tunaenda na punda zetu. Bible inasema Musa akamwambia Farao, hata kwato peke yake haitabaki nyuma, tunaenda nazo zote. Musa akawa amejua ni wakati wa kuenda. Tumekaa kwa umasikini miaka mingi sana, tumefinyiliwa miaka mingi. Nimetumwa na Mungu niambie mtu ni wakati wa kuenda. Ambia jirani yako, mimi ninaenda. Mwambie mimi ninaenda. Haijalishi hali umezaliwa ndani, haijalishi umesoma ama hujasoma, Mungu akisema unaenda, unaenda. Anasema ni wakati wa kuondoka ili tuende tuangaze. Ninaona mataifa inatungoja, ninaona vijiji vinatungoja, ninaona city zinatungoja. Nisikilize mpendwa, ninaona mtumishi wa Mungu mahali hapa, mataifa inakungoja. Haijalishi kama una makaratasi, haijalishi kama unajulikana. Hata Daudi hakuwa amejulikana, alikuwa anachunga kondoo. Wakati wake ulipofika, na kuambia hata ile kazi ya kuchunga kondoo haingemzuia yeye kuenda. Nisikilize mpendwa, hautazuiliwa, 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 hautazuiliwa. Wakati ukifika, wacha nikwambie mpendwa, the reason why sometimes wanga nachukua picha ya mahali hapa, nitakuwa naangalia mahali tumetoka. Tulipokuwa ndani ya shule, nilichukua picha za shule kule tulikuwa tunafanyia ibada. Huwa ninaangalia nasema, hakika kuna Mungu mbinguni. Kama tulitoka ndani ya shule tukakuja mahali hapa, siku moja mpendwa, tutakuwa tunaangalia tunasema, jamani, tulikuwa watu 50, tulikuwa watu 30, lakini Mungu alisaidia. Naomba mchana wa leo Mungu akusaidie, asaidie biashara zako, asaidie ndoa yako, asaidie watoto wako, wale waliodharauliwa. Utakuwa unawaangalia unasema, jamani, huyu ni Mungu alisaidia, huyu ni Mungu alisaidia. May the Lord Almighty help you in Jesus name. Naomba sana Mungu akusaidie. Wengine wetu, yani ukipiga picha penye tumetoka, tunasema haki Mungu ni Ebeneza. Haki tunakula. Yani tunachukua hii mama, tunachukua matawi ya nini? Ya maharagwe. Tunachukua matawi ya maharagwe, tunapika nayo, tunakula ugali. Yani hakuna hata mafuta ndani. Nyanya hakuna.
Harapa. Ibenoralia na watu hapa kianza kuambia historia utasema kuna. Nashukuru Mungu, kizazi cha sasa mtoto anatoka shule anakuja, hata mpaka watoto wa siku hizi wanapakiwa lunch wapelekewe shule. Sisi wapi tulikuwa tunapakiwa lunch? Tulikuwa tunatoka shule tunaenda nyumbani na usalama walitaka, yaani ni uji bila sukari na ni uji ya maji. Na mbele tena uende mtoni ndio ukuje ukunywe hiyo uji. Naenda nyumbani kwanza kwetu wakati mwingine meko haikuanga ndani ya nyumba, ilikuanga nje. Na baba yangu alikuwa amevuka kadogi. Unatokea huku unakuta dogi imekanda katikati ya meko hivi na kuangalia. Unajua tu hata hapa moto haikuacha asubuhi. Dogi imekaa, unapita unaenda kwa jikoni, unatoka jikoni unaenda kwa spa. Kitambo mtoto wa mtu alikuwa anakosa barabarani, wewe mwenye uko karibu na mdiscipline. This time round jaribu. Jaribu kupea mtoto wa mtu discipline juu amekosa. I'm telling you, utakuja kushikwa na polisi na utafunguliwa mashtaka. Nimefika hapo ili nikueleze ya kwamba kuna mahali watu wengine wanatoka. Kuna mtu mwingine akija kwa maombi ukiona akilia, usifikirie analia juu ya shida. Analia kwa sababu anakumbuka mahali Mungu amemtoa. Ndio maana unaona anakuja machozi yanatiririka tu. Mwingine analia kwa sababu aliepuka ajali. Mwingine analia na kumbuka kwa familia yao tu ni yeye peke yake ameolewa. Hata kama waliandika wakasema huwezi barikiwa, oh, God will change your story. God will change your story. Kuna watu wengine mahali hapa kusoma kwao ilikuwa ni tabu. Walisoma na matatizo, walisoma na shida. Saa hii hata kama wanaweza lipa nyumba, wanaambianga Mungu asante, maana wanakumbuka mahali wametoka. Kuna watu hapa maisha yao haijakuwa mazuri. Kuna watu maisha yao ya ujana, ya utoto haikuwa mazuri. Wazazi wao walikufa kitambo, hawakujua, yani hawakuwa na ile, hawakuona fatherly love. Hawajui fatherly love ni nini. Kuna wengine baba yao alikuwa nyang'au kwa nyumba, akiingia hivi anatoa macho, unatoka unalala kwa jirani. Kuna watu wengine waliona vile mama yao alitelekezwa, vile mama alipigwa na baba yao, mpaka saa hizi hata hawaonangi haja ya kuolewa. Hawaoni haja ya kuolewa kwa sababu ya mambo alipitia ndani. Praise the Lord. The Lord is telling me he will change your story. Mungu atabadilisha hali yako. Nataka uangalie familia yenu na uone vile Mungu ataanza kukutumia kubadilisha ile familia. Badilishe maisha yako. Kama kuna vile tunaweza hubiri na Mungu atumie mahubiri kubadilisha maisha yako, ninaomba basi ikuwe leo, ikuwe leo, ikuwe leo, ikuwe leo, ikuwe leo. Kama kuna mchawi alishika nyota yako, aachilie leo. Kama kuna mganga alishika ufanisi wako, aachilie leo. Sema aachilie. Bwana afanye njia kwa maisha yako. Bwana afanye njia kwa huduma wako. Bwana afanye njia kwa ndoa yako. Kama wewe haukusoma, watoto wako watasoma kwa jina la Yesu. Na ninasema watasoma. Mara ya kwanza watasoma, watakuwa na ndoa nzuri, watakuwa na biashara nzuri. Natangaza
Narudi, narudi kutoka mbali. Hey, sasa unikaribishe, sasa narudi,
ninarudi,
narudi, narudi
narudi mimi kutoka mbali. Hey,
sasa unikaribishe, sana narudi,
nimekuja leo, nimekuja leo,
narudi kutoka
Yesu mbali.
sasa unikaribishe.
Mungu anataka avunje roho ya ukabila kwa taifa la Kenya. Ukabila imeua nyota za watu. Ukabila imeua Career za watu na masomo za watu. Mungu anataka akemee roho ya ukabila kwa taifa la Kenya. Kama kuna mdudu, kama kuna mnyama inatukula kama taifa ni ukabila. Ukabila imeua watu wengi sana. Ati wewe ni wa kabila fulani, huwezi fanya hivi. Wewe ni wa kabila fulani, huwezi fanya hivi. May the Lord destroy the spirit of tribe in this nation. In the mighty name of Jesus. Mpaka ukabila imeingia ndani ya kanisa. Kama wewe si kabila fulani, huwezi kaa hapa. Kama wewe si kabila, hiyo kitu imeua huduma za watu, ukabila kila mahali. May the Lord restore this nation in Jesus' name. Inua tu mikono zako juu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba leo kila ukabila inaonitesa leo naomba uondoe. Kabila ambalo nataka ni kabila la Kristo na kabila la wokovu. Kuanzia leo umesema kwa neno lako, niondoke niangaze. Nitaangazaje kwa taifa la ukabila? Ninaomba leo ninapoangaza niondolee ukabila, nikapende.